JKT Queens hana mpinzani katika soka la wanawake Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hiki ambacho kimetokea, ndicho tulichokitarajia sisi, lakini mataifa ya nje ambao wamekuwa wakitufuatilia pia waliamini kwamba JKT Queens watakuwa mabingwa. Vihiga kutoka nchini Kenya, Kampala Queens kutoka Uganda, CBE kutoka Ethiopia, Buja kutoka nchini Burundi. Hawa wote walikuwa wanaitakia heri JKT Queens kuwa mabingwa wa ngao ya jamii kwa sababu wanaijua na wanajua ubora tulionao wanayoyaandaa. Under 20 tarehe 6 kuna mechi zitachezwa pale, lakini pia AFCON 2027 tayari wameupitisha ule uwanja kuwa miongoni pale Mbweni, kuwa miongoni mwa viwanja vitakavyotumiwa na timu baadhi kwenye mazoezi yao.
Pale Mbweni pale.
Sasa sisi tumeuandaa huu uwanja tuje tucheze mashindano ya CAF, mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kama tayari umeshaanza maandalizi hayo kwenye miundombinu, lazima uboreshe timu zifanane na ziwe katika ubora huo. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya. JKT Queens mnaiona, kadhalika JKT Tanzania timu ya wanaume, pamoja na kupoteza mchezo ambao wengi wameshangaa, lakini kwenye soka hayo huwa yanatokea. Bado tunaamini tutafanya vizuri. Ligi hii itakapokuwa inamalizika itakuwa imetupatia nafasi ya kushiriki katika mashindano ya CAF.
Msimu huu tunakwenda na kauli mbiu gani?
Sisi ni wazalendo na tumesema bado watu hawajaitikia vyema kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo tunahitaji wachapwe sana na waimbe kichapo cha kizalendo ili watambue kwamba hawa ni wazalendo na wanachapa kizalendo. Kwa hiyo tutakwenda na Double K, kichapo cha kizalendo, mpaka pale watu watakaposema kwamba wamekolewa, sasa yatosha, kichapo cha kizalendo kitatuumiza.
Inatosha.
Yaani maanake watii bila shuruti.
Watii bila shuruti kwamba kweli wanachapa kizalendo na wazalendo.
Na mmeanza na Yanga Princess.
Katika ligi ya wanawake ngao ya jamii tulianza hapa nusu fainali ya kwanza, kuna timu inaitwa Siasia na yenyewe inao wachezaji kutoka huko nje, wakachapwa 7-0. Na hii leo kwa sababu ni fainali tusingeweza kuwafunga magoli mengi, tunapunguza hadhi ya fainali.
Finali.
Kaka zako la kaka
Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba tutashinda. Muda gani tutashinda tulijua wenyewe, na muda ulipofika tukashinda. Kwenye fainali
Kwamba dakika zile zilishajulikana kwamba JKT itapata matokeo kwa muda ule.
lazima kila mmoja alikuwa anajua tu kwamba ngao ya jamii inakwenda JKT Queens. Kwa hiyo na sisi tulijua tu kwamba tutapata ushindi. Hatukuwa na haraka ya kufunga magoli kwa sababu tulijua tutashinda tu, na hatukutaka kushinda magoli mengi kwa sababu ni fainali, tungeipunguzia heshima na hadhi yake.
Masau, hamuoni kama mnajichongea sasa kwa kaka zao kwa namna ambavyo mmewafunga katika fainali na mnawazodoa, mnashangilia, mnapiga vigoma?
Tuko vizuri sana na hao kaka zao ndio watakao tuongezea heshima kwamba kweli JKT Tanzania kwa sasa katika soka la Tanzania, iwe kwa wanawake iwe kwa wanaume, ni bora, inahitaji iheshimiwe. Ni timu ya wachezaji wa ndani wote, na pengine kupitia sisi hizi klabu zenye kasumba ya kwamba wachezaji kutoka katika mataifa ya nje pengine ndio bora zaidi, waone kwamba kumbe tunao wachezaji ambao tukiwathamini, tukiwatumia, tukiwaweka vizuri, wana uwezo mkubwa zaidi kuliko hata hao wachezaji wa nje tunaowakimbilia.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi mnaweza mkasimamisha hii akina Aziz Ki, akina Chama, wameongeza wakina Chama.
Muda si mrefu tutakutana.
Na Yanga Senior.
Yes, muda sio mrefu. Nadhani baada ya mechi moja, ligi inasimama kidogo, baada ya mechi watakayocheza ya pili tutakutana na Yanga kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hiyo mechi itaonesha ubora wetu. Tuna hakika Watanzania wataamini na watakiri kwamba hakika JKT msimu huu wamejipanga. JKT Queens tumeanza hivi, tutamaliza hivi.
Kwa hiyo KK ndio itaanzia hapo.
Ile haki yetu Ya ubingwa wa soka la wanawake Tanzania ndo umeanza hivi, na kesho tunaanza safari tunaelekea Mwanza ambapo tarehe 9 tutakuwa na mchezo wa ligi ya wanawake dhidi ya Alliance ya Mwanza. Hapo sasa ndipo mtaona kwamba tunaanzaje ligi ili kufika kule ambako tunahitaji kufika.
Wakati mnaanza ligi ya wanawake JKT ndo alikuwa bora sana, akachukua back to back. Sasa hivi unachotaka kusema ni kwamba mnataka mchukue tena back to back kuonyesha kwamba nyinyi ni miamba katika soka la wanawake?
Lengo letu ni hilo, na itakuwa kwa sababu uwezo tunao. Niwatoe hofu na mashaka wapenzi, wadau na mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwamba sisi tuko vizuri. Tumeuanza hivi msimu, ndivyo tutakavyoumaliza. Tunahitaji kila tutakayekutana naye katika ligi hii ya wanawake basi asikiepuke kichapo cha kizalendo mpaka tunachukua ubingwa wa mashindano ya ligi kuu ya wanawake, basi tuwe tumetoa mfano bora kwa wengine, yani waje wajifunze kutoka kwetu kwamba hakika hawa wamejipanga na wako vizuri katika soka la wanawake.